Mimi naitwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kama unavyofahamu, kwenye mkoa wetu wa Mbeya tuna takribani vyuo zaidi ya 8 ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini chuo maarufu kwa elimu ya biashara ni chuo cha CBE kilichopo kampasi ya Mbeya, ambayo kwa namna moja au nyingine tuko mbioni kujenga bweni la watoto wa kike. Na kama unavyofahamu, dhamira yetu sisi kama serikali na chuo kwa ujumla ni kuokoa maisha ya mtoto wa kike aweze kupata hosteli nzuri kwa ajili ya kusoma, tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo ni kwamba tunatarajia kuwa na matukio tofauti tofauti ili tuweze kukamilisha ujenzi wa bweni la watoto wa kike katika chuo cha elimu ya biashara, yani CBE ndaki ya Mbeya. Katika mwendelezo wa harambee hiyo ambayo ilianza hapo mwanzo ikiongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kutakuwa na matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa mabweni hayo kuanzia siku ya tarehe 4 Juni kuanzia saa 12 asubuhi. Niwaombe tu wana Mbeya tujitokeze kwa wingi sana kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alianza kazi hii tangu mwaka mmoja uliopita. Na sisi kama wana Mbeya tunatakiwa tuunganishe nguvu ili kuweza kuokoa maisha ya mtoto wa kike. Na hata hivyo, matembezi yataanza katika eneo la chuo karibu na makutano ya barabara ya Chunya na Karume. Matembezi yataendelea kupitia uelekeo wa benki ya CRDB hadi kufikia kwenye mzunguko wa Mwenge. Matembezi yatafuata barabara Mbalizi hadi eneo la NMB, yani Mbalizi Road. Lakini pia matembezi yatafuata uelekeo wa barabara ya TANESCO hadi kufikia eneo karibu na hoteli ya Rift Valley na kumalizika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ombi kwa wanambeya na wadau wa maendeleo. Tunaomba wanambeya wote na wadau wa maendeleo hasa kwenye sekta hii ya elimu kujitokeza kushiriki matembezi haya ili kufanikisha ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike katika chuo cha elimu ya biashara kampasi ya Mbeya. Mabweni haya yatasaidia kuokoa changamoto wanazokutana nazo watoto wa kike wakiwa masomoni. Tumekuwa na changamoto kubwa sana, na kama tunavyofahamu sasa hivi watoto wanaomaliza kidato cha 4 wana umri mdogo sana. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tuweze kuwasaidia hawa watoto waweze kupata maeneo mazuri ya kuishi, hasa mabweni ambayo yanakidhi viwango kama elimu, kwa maana ya kwamba yanakidhi viwango katika hadhi ya chuo. Kwa hiyo niseme tu kwamba harambee hii itaendelea na matukio yataendelea kuwa mengi zaidi ili tuweze kufanikisha ufanikishaji wa harambee hii ambayo itafanyika kuanzia tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2022, hususan kuanzia saa 12 asubuhi. Tukio hili la harambee lilizinduliwa mwezi wa 3 mwaka jana na aliyekuwa naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson pale Dar es Salaam. Harambee hii inatarajiwa kuhitimishwa mwishoni mwa mwezi wa 7 hapa jijini Mbeya. Uwepo wa chuo cha elimu ya biashara mkoani Mbeya ni fursa kwa wanambeya kielimu na kibiashara pia. Uwepo chuo hiki tumeona mabadiliko makubwa ya biashara katika mkoa wa Mbeya, na jinsi biashara zinavyozidi kukua, maana yake ni kwamba watu wanapata elimu ya kutosha, elimu ya biashara. Na kama mnavyofahamu, tunahitaji kuwa na wahasibu, tunahitaji kuwa na maafisa mbalimbali wanaohusika na masuala ya kodi na kadhalika. Sisi kama wana Mbeya na wanachuo cha CBE tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa Mbeya, tujijenge wenyewe Mbeya yetu kwa kushirikiana, tujenge wenyewe wana Mbeya kwa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata mazingira mazuri ya kujisomea, mazingira mazuri ya kulala, ili aweze kutimiza ndoto zake na ndoto za Tanzania. Kwa sababu tunapoinua elimu yake mtoto wa kike, ndipo tunaenda kupata viongozi wengi wa kike ambao wanaendelea katika nchi yetu. Na kama mnavyofahamu, hata rais wetu wa nchi ni mwanamke. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba kwa kuendelea kumlinda mwanamke tutaendelea kupata viongozi wazuri zaidi wanawake pia katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.